Bila shaka moja kati ya mahusiano ambayo Wema Sepetu anayajutia hadi kesho ni yale aliyokuwa nayo na Future Husband PCK, ambaye kiukweli alimsababishia msala mkubwa sana mpaka akawa amepata kesi ambayo ilimpelekesha sana. Leo PCK kaandika kitu ambacho kimemkwaza sana Wema Sepetu. Ameweka picha yake na katika caption akawa ameandika hivi. Hii hapa ni post ambayo Wema Sepetu ame screenshot na kumjibu. Tusome kwanza kile PCK ameandika. Siku zote wema wangu na moyo wangu wa huruma ndo huwa unaniponza sana. Wema, ni miaka kadhaa tokea tumeachana. Umenikoseaga mengi sana, yote nikawa na kusamehe mpaka Makonda alipoanza kuwa anakutumia wewe ili muniangamize na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao kuwa najihusisha na biashara haramu. Lakini baadaye huyo huyo alikuja kukugeuka na kukusweka ndani, nilipambana nikakutoa. But why bado unanifuatilia? Why bado unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala, but watu wakanijia juu, why unamwacha Wema anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia? Nilitukanwa sana na kuonekana na roho mbaya, nikaona isiwe shida. Nilitoa mpangaji kwenye nyumba yangu huko Mbweni ambayo nilikuwa nalipwa $3,000 kwa mwezi, lakini nilimtoa mchina wa watu kwa haraka akaondoka, na nikakupa nyumba uishi, nikakununulia kila kitu cha ndani ili uanze maisha, lakini shukrani yako ni kunilipa ubaya kila siku. Nyumba nilikuwa zima kama rafiki yangu, na ukamchukua bwana wako Whozu. Wote mnaishi kwenye nyumba yangu na sijawahi kuwaomba mnilipe kodi hata siku moja. Nimefanya hayo kwa kukustiri kama binadamu wenzangu, lakini malipo unaonipa sasa haya vumiliki hata kidogo. Kama ni wema wangu kwako tayari ushaniponza. Ninachokuomba tu kistaarabu, ondoka kwenye nyumba yangu na kupa only 7 days ujipange pa kwenda. But I need my house in 7 days, please please. Sasa ukweli kama nyumba hiyo kweli ipo ama vipi, sisi hatufahamu. Wema kamjibu hapa, wewe mbwa kasoro mkia, achana na mimi. Unataka chapati au? Ulivyokamatwa na kufanyiwa unyama na wanaume wenzako na nikakuachia ishu ya kunidhulumu $32, usinichukulie poa. Unanichokonoa sana panzi pori wewe. Uwezo wa kunipa nyumba huna, tapeli mkubwa wewe. Kichwa kama dafu. Hata muda wa kukuongelea sina, tumbiri wa hedi wewe. Ulienjoy spotlight ya muda mchache ukanogewa, eh? Rudisha pesa zangu fisi wewe. Hili posti lako limenitia hasira sana walai. Umetaka airtime kidogo, eh? Vavayo kila ukihema mbwa mmoja. Eti 7 days. 7 days ya kaweka hizo emoji hapo. Lodiva kamjibu hapa chini. Kwake which is where who. Kuna menzi kona funza kwa kichwa, pole my own Wema. So hicho ndicho ambacho PCK kaandika na Wema kakerwa kweli kweli. Sasa je, kweli baki huyu jamaa huwa anajiweka kama ni mtu mwenye pesa sana. Juzi kwa mfano niliona ameshare kwamba kuna pesa sijui akaunti yake ina dola milioni 25 imeshikiliwa, anaongea na serikali msaidie, vitu vingi sana ambavyo ni vya kufikirika sana. Juzi pia nikaona ameweka amenunua Lamborghini sijui nini. Man, I'm telling you it's crazy. Anyways, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.